Wafalme wa Pili, 2 Kings 5:14. 2 Kings 5:14. So he went down and dipped himself in the Jordan River 7 times, as a man of God had taught him, and his flesh was restored and became clean like that of a young boy. Huyu ni mtu anaitwa Naaman. Naaman alikuwa na ukoma tangu akiwa mtoto mdogo.
Aha.
Ametembea na ugonjwa huu miaka hiyo yote.
Aha.
Na siku moja akasikia sauti ama habari za nabii ambaye anaponya watu, anafungua watu.
Oh yes. Aha. Ah.
Akasikia habari za mtu wa Mungu anayetembea na presence ya Mungu, anayetembea na grace ya Mungu, anayetembea na anointing ya Mungu.
Aha. Aha. Oh yes. Aha.
Na akasafiri akaenda mahali nabii alikuwa.
Aha. Oh yes.
Na alipokutana na nabii, nabii akamwambia ukoma wako ni ukoma wa kutoka mbali.
Aha. Oh yes. Aha.
It is a evil dedication problem.
Oh yes.
Na sasa nataka kukutuma ukajichovye mara 7 kwa mto Jorodani, maana ukoma lazima utaenda.
Aha. Aha. Aha.
Na maandiko inasema ya kwamba akachukua safari akaenda kwa mto wa Jorodani akajichovya mara 7.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Aha.
Na alipojichovya mara 7 ukoma ukaondoka.
Oh yes.
Na cha kushangaza, maisha yake yakabadilika, ikakuwa ni kama maisha ya mtoto mdogo, because it was a long time problem.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Aha.
Shida ya kuzaliwa, shida ilitoka mbali, inaitangwa evil dedication problems.
Oh yes. Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Kuna watu walizaliwa na magonjwa ya kifua, miaka yote anakoanga.
Aha.
Kuna watu walizaliwa na hasas.
Aha.
Kuna watu walizaliwa na shida ya damu, miaka hiyo yote unakumbuka hii shida umekuwa nayo.
Aha. Aha.
Kuna watu wamekuwa wakiumwa na kichwa miaka nenda miaka rudi.
Oh yes.
Kuna watu walianza madeni miaka ya kitambo sana.
Aha.
Sio kitu imewashika mwaka wa 2025. Ni kitu imekuwa nao for very long period of time.
Oh yes. Aha.
Kuna watu wanaafektiwa ngozi zao.
Aha.
Anapokumbuka mahali shida ilianzia, anakumbuka hata akiwa mtoto mdogo hii shida ilikuwa na yeye.
Oh yes. Aha. Aha.
Inaitwa evil dedication problems.
Amen.
May the Lord deliver you.
Amen.
May the Lord deliver you.
Amen.
May the Lord deliver you.
Amen.
Somebody say, every evil dedication done against my life, die by fire.
Every evil turned against my life, die by fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.